Na serikali imetakiwa kuongeza juhudi za kutokomeza uhalifu wa wizi wa mifugo ambao unaathiri vibaya sekta ya utalii na kuvuruga uchumi wa maeneo yanayoathirika.
Mmiliki wa shamba la Mugie katika kaunti ya Laikipia, Ivan Tomlinson, ambaye hivi majuzi alipoteza zaidi ya mifugo 250 kwa majambazi, pia ametoa wito kwa viongozi kutoka kaunti ya Samburu kumsaidia kutafuta mifugo hao. Tilio Marco anaripoti.
Mnamo tarehe 2 mwezi huu, takriban majambazi 60 waliokuwa na silaha walivamia shamba la wanyama la Mugie lililoko katika kaunti ya Laikipia, ambapo walizidi nguvu walinzi wa shamba hilo na kutoroka na mafahali 256 kuelekea msitu wa Kirisia, kaunti ya Samburu.
And from there they separated into small, small groups, mainly into an area called Odungokwe. Today we've recovered a total of about 73 animals, so there's still close to 190 still missing.
Mmiliki wa shamba hilo Ivan Tomlinson sasa anatoa wito kwa viongozi wa kaunti ya Samburu kusaidia katika kurejesha mifugo waliosalia.
Animals, so there's still close to 190 still missing. I'm just asking the Samburu leadership to help to recover these animals. Because a week ago, I think our CS in Kindiki was in Laikipia North and held a security meeting and said that banditry would be a thing of the past.
Amesema visa vya ujambazi na wizi wa mifugo unaathiri vibaya sekta ya utalii na kutishia uchumi wa maeneo yaliyoathirika.
Samburu and Laikipia are heavily in livestock and tourism. So if a tourist is caught in this crossfire, I mean, that will spoil the market for tourism, spoil the name of this country. So these kind of things, and it's a very, very few people that are organizing it, but the machinery of the government is on it, definitely, and I'm sure this will be eradicated in a very short while.
Tomlinson anatoa wito kwa serikali kuimarisha juhudi za kutokomeza uovu huo. Tilio Marco, Darubini.